Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness of what happens in the Middle East. I've been in church the whole day. Wale wenye hawajaniona live, it's because nimekuwa church. I'm an SDA member. And if you give me your case, maybe you wanted me to do a follow-up. On Saturdays, I don't work at all. I don't do any follow-up on Saturdays. Saturday is my resting day. Yesterday, I received that devastating clip from Lebanon. Na jana tu ndio nilikuwa nimeongea mambo ya Lebanon, watu kusafiri kwenda Lebanon. I think you have seen the clip, imeenda viral. Alijirusha kutoka juu ya ghorofa third floor, akapasuka, alipasuka kichwa, damu ilikuwa all over. Watu walikuwa wanasema kutoka kitambo ati amesukumwa, alisukumwa na boss, but that was not the case. The lady who sent me the clip alikuwa ananiambia alipata wrong information, but nilipata information kamili. That is why I've decided to come live here na niambie watu mambo ya kwenda Lebanon is a no-go zone. I'm going to sing about Lebanon mpaka hii mwezi ishe because inaumiza sana, inahuzunisha. Huyu msichana alienda kufanya kazi Lebanon. Alikuwa amemaliza contract. Unajua Lebanon unamaliza contract ya one year tena una renew, ndio zinakuwa mbili. So unaweza rudi nyumbani na one year, lakini ni ngumu. Wanatakanga umalize mbili, lakini contract huanga ni one year. So huyu msichana yeye hajawahi kutuma pesa nyumbani. Bosi wake alimwambia atampea pesa yote akimaliza contract. Na maybe this is not this case maybe italeta some information to the limelight, ifungue watu wengine macho. Esther sasa poa, Agal Toto inashangaza sana. Rachel Kamau, niko tuned from Githumu, Kandara, Murang'a County. Thank you. So huu boss alikuwa amemwambia atamtumia pesa yake nyumbani, atamlipa yote. Yaani unafanya kazi ukiaccumulate pesa, hakutumii nyumbani. So huyu msichana alimaliza 2 years, huyu boss hataki kumtumia pesa nyumbani na hataki kumrelease arudi nyumbani. So akijaribu kumwambia si tulielewana, saa 2 years imeisha, nipe pesa yangu nirudi nyumbani. Huyo boss akakataa kumpatia. Na sasa hiyo hasira yote, unajua kama hujafanya kazi Gulf, you will not understand what I'm saying. Huwezi elewa kitu yenye mimi nasema kama hujafanya kazi Gulf. Huwezi elewa kenye mimi nasema. Hiyo kazi yote unafanyishwa kama punda, 2 years no pay, and then hakuna nini tena, hakuna kutumiwa pesa nyumbani. Inauma sana. Contract ya Lebanon ni one year, yeah. Inakuanga one year alafu una renew. After one year una renew. So huyo maid alichoka akasema hapana, enough is enough. Akajirusha na hivyo ndio alikufa. I think mmeona hiyo clip kwa mtandao, imeenda viral kila mahali. Lakini iko na uoga fulani, na anataka kuambia watu kama unafanya kazi usiachie boss wako pesa. Elizabeth anasema watching from Saudi. Thanks Lucky Mom for your awareness to our sisters. God bless you. Thank you. Esther anasema Lebanon hakuna pesa, pesa Kenya yetu. Hata mimi naona Kenya iko na pesa kabisa kabisa. Kenya iko na pesa na tena uko na freedom ya kila kitu. Sasa itabidi tuanze kupenda nchi zetu. So huyo msichana vile alijirusha, unajua nani ameenda hasara? Ngojeni watu wenye wanafanya watu mtu asikufanye ufeel comfortable kwa nyumba yake, unakula lakini we hutumi pesa nyumbani na kuna watu wanakutegemea. And then maisha yako inaenda inakuwa comfortable. Unafanya tu kazi mpaka miaka 2 yote inaisha and then no pay.
Unaanza sasa tena ni kama unaitisha deni for 2 years, unaitisha deni. Unaitisha deni mpaka unashindwa kwani kunaenda aje? Ni wewe unajionyesha umekuwa comfortable na hiyo situation. Usionyeshe boss wako umekuwa comfortable na hiyo situation. You also need money. So huyo msichana amekufa, ule boss amebaki na pesa. Unajua watu hawananga ati sasa waseme ai, kwa nini amekufa sasa? Ati sasa waanze kukuhurumia. Nimewaona wamesurround hapo na sioni kama kuna mtu analia, wako tu wako hivi tu, hakuna hata kumaka wamemaka, wanaangalia tu, yani wanaona hiyo ni achievement wamefanya. So hakuna kitu inaendelea, ni wewe utaumia. Hasira hasara, hasira hasara. So ukikubali kukaa kwa mtu miaka yote miwili without pay, alafu uamue tena kujimaliza, basi ungejimalizanga kitambo sana, badala ya kuteseka. Uamue mtu akutese for 24 good months and then akatae kukulipa tena, unajirusha. Amur Hamad anasema kweli Lebanon serikali yao haina pesa, kuna matatizo mengi, msiende Lebanon. Inauma. I have shared a link about Lebanon. Kuna huyu anasema Wafula, but why is that huwa mnapost yale yametendeka mabaya pekee, hakuna zuri hata moja? You are also allowed to create a page utengeneze yale mazuri. We are not posting because tunataka kuambia watu mabaya peke yake. We are creating awareness. There is a difference between creating awareness na kuona wewe ndio una perceive hizi post from a negative point of view. We are just creating awareness so that watu wajue what's going on. We have already known that somebody you can work for somebody for 2 years without pay and finally mtu anajimaliza. So hatutaki kutafuta tuanze kupaka dhambi mafuta tukikufurahisha because you want to see good posts. It's also hiyo ni opportunity. Ukiona kuna ka opportunity katumie vizuri, chukua hiyo opportunity, kimbia nayo, fungua page yako, post vitu post, at least pia na wewe upate zile watu wafurahie, wafurahishe. But hapa we deal with facts. So haina haja ufanyie mtu kazi without pay. Usionyeshe huyu boss wewe uko comfortable without pay. Usionyeshe boss uko comfortable without pay. Ile unamuonyesha yeye ndiye anaona huyu mtu hana haja na pesa, yaani anaona wewe umekuja kufanya, wewe huna haja. Usikubali kufanya kazi bila malipo, usikubali. Mi naambianga watu hivyo, na ukiona mtu anakutishia kwa sababu inafika end month, mtu anakuambia bukra bukra, bukra means tomorrow. Tomorrow ikifika, usijifanye sasa uko kazuri sana, you don't know how to ask for your money. That is your sweat. Hiyo tomorrow ikifika, usiassume like say you want to assume. Muulize, mwambie tomorrow imefika, jana ulisema leo na leo imefika, sijalipwa, watoto wangu wanalala njaa. Wewe mwenyewe wacha kujifanya uko comfortable. Sasa unang'ang'ana, unang'ang'ana, unafanya kazi ni kama hakuna kitu imefanyika. So hiyo kukua comfortable, anaona tu ah, huyu ni mtu anapenda chakula, nitampea zawadi. Hapo sasa anaanza kupea zawadi yenye hajai kupea kwa sababu hataki kulipa pesa yako mingi. Anakupea zawadi ya 10 bob na huyu mtu anaku oh, pesa ya 2 years. You need to stand on your feet, uambie no, no, no work, no money, no money, no work. Hiyo ni right yako for you to be paid, hiyo ni right yako, hiyo ni right yako. Usipatie mtu chance ya anakuchukulia tu hivyo tu. Bridget anasema kwanza Lebanon hata hiyo chakula tu na maji ni shida. Imagine huyo ni mtu mwenye anakula mara moja Lebanon, saa zingine kukula ni shida, amefanya kazi miaka miwili without pay and then mtu anakataa kumtumia pesa nyumbani, anaamua kujiua. Hasara mara mia, hasara mara mia. Maina anasema CS Foreign Affairs should streamline these working conditions in those who work in Gulf.
Esther anasema what happens wakijua hawawezi kukulipa na umeleta kichwa, wanakurushia mapepo ujiue, na hivyo you never know, labda hata walimtoa kafara cause it's not easy to kill yourself. Kuna ukweli hapo. Kuna kaukweli hapo because yeye alichoka akasema nitaenda mpaka huko juu. Yeye si umewaona hapo chini wamekuja kumsurround tu, wameita polisi, amebebwa. Teresia Mshero anasema mafi furusi mafi shughuli. Kama hakuna kazi, kama wewe unafanya kazi Gulf, sometimes uoga inatuumiza. Uoga is the enemy of progress. Fear is the enemy of progress. Usianze kuona wewe utauawa. Kwani hujauawa aje na hujalipwa? Hiyo tayari ni kuuawa. Kuuawa sio lazima mtu akuue physically. Wewe kama yani unaogopa ati oh, mimi sasa wataniua nikiomba pesa. Wataniua, wataniua, mimi sasa sitaki kuomba pesa, wacha tu nifanye kazi. Hapana, wacha kukubali kukuwa mtumwa. Wewe simama waambie I came here to work. Mimi time yangu ni wakati uzuri, mimi zile miezi ya kwanza kwanza ndio hawakuwa wanajua kutuma pesa nyumbani, lakini vile nilikaa nikiona pesa yangu ikipita hiyo date 10, kwa sababu nilikuwa nafaa kulipa date 6, wakati tukaelewana kama ni date 10 mtapata pesa, mimi mnanipea date 10. Ikifika date 11 na pesa yangu date 10 haikuwekwa, mimi hata siongeange na mtu na hata siamki. Unajua pia hiyo siku ya kulipwa ndio pia wewe uko na nguvu zako. Waambie watoto wako wako na shida, watu wote wanakutegemea wewe ndio breadwinner. Ndio hiyo pesa yao wasikie iko na kazi mahali. Hebu tusaidie demu ako kwa shida. Demu ako kwa shida after the show. Ndio unakuja kwa inbox yangu unanielezea. Juu sitakatisha hii show alafu nianze kusaidia mtu ako kwa shida. Ninamaliza ndio unakuja kwa inbox yangu tunaelezana. Tayari hakikisha uko na passport number yake na all the details zenye huwa nawaambia. So mambo ya pesa, usicheze na pesa. Kuna watu wanapewa pesa kwa mkono, mtu anajiwekea kwa nyumba. Unapewa pesa kwa mkono na wataki kukupeleka kwa bank. Hiyo ni trap. Wanajua wamekupatia pesa kwa mkono, iko kwa nyumba. One week ikiisha ama 2 weeks, kama wamekupea pesa ya miezi miwili, utashtukia askari wanakuja kwa sababu wanajua uko na cash. Na wao wakiongea lugha yao waseme umewaibia, hakuna penye utawapeleka because wako na evidence. So kama mtu amekulipa, kukulipa ni tofauti na kukaa na hiyo pesa. Mtu akikulipa anakuwekea pesa kwa akaunti yako ama kwa M-Pesa ama kupeleka kwa bank. Juu hakikisha amekulipa hiyo pesa, umesign yes, tena anakukopesha saa hiyo hiyo. Yaani ni kama alikuwa anataka uone hiyo pesa tu na macho. Anakupatia tu hivi tena anakukopesha. So tena kuanza kuitisha hiyo pesa inakuwa shida. Ndio mimi naambia watu ukipewa pesa yako waambie wakuwekee kwa M-Pesa direct, wekewa pesa kwa bank. Wacha kukuwa na pesa mingi kwa nyumba ya wenyewe. Hiyo wewe ndio unataka uitwe mwizi, watakuibia. Watakuja wamwaganishe vitu zote chini na wachukue hiyo pesa. Sasa wewe mwenyewe uombe tu Mungu akupe hiyo wisdom. Na sisi vile tunajaribu kufunzana, mtu wewe uko na hiyo information ikusaidie. Ambia wasichana wasianze process ama safari kama wajaombea hiyo safari. Maombi ndio ngao kwa kila kitu. Esther anasema mimi wakati wa salary huwa na change sura kabisa, hakuna kuriski. By the way, wakati wa salary usianze kuchekacheka na mtu. Najua hiyo wakati wa salary ndio unaambiwa urudie kazi mara tatu. Unafanya mara ya kwanza, unarudia mara ya pili. Hiyo ni end month. Yaani ana feel kama ana feel pain fulani akikulipa hiyo pesa. So huyu amekuwa akiassume tu mtu. Mwingine mliona ule msichana wa mwenye amekaa Saudi Arabia 9 years. Hajalipwa hata one bob. Na mwingine ako 8 years, hajalipwa for 4 years. Usijionyeshe uko comfortable with what you are doing. Ukiona uko na shida, jaribu kuongea. Jaribu kuongea na agents wako. Kuna agents wanasikiza wasichana wao, kuna wenye hawasikizi. Ukiona agent wako hasikii, Jaribu hata mimi kunifikia nimtafute asikie tu, tumsukume hadi asikie. Tulete hiyo story kwa Lucky Mum Family, tumsukume asikie. Usingoje ufanye kazi more than 2 months without pay, unaonyesha uko comfortable. Kwani wewe hauna shida? Hauna shida? It really hurts kabisa. Yani nasikia vibaya sana. Huyu msichana amepasuka kichwa, imeenda kando kando kwa sababu ya sweat yake. Ameteseka for 2 years. Hajatuma pesa nyumbani na huyu hataki kumtumia. Evangelist Lona anasema 5 days to salary, show your true colors. Na ndio nakwambia hiyo wakati wa salary ndio inakuanga shida. End month inakuanga na shida. Wewe fanya kazi yako to perfect, ikuwe sawa. Ikuwe tu sawa, asianze kuleta kizingizio. Hapo ndio unaambiwa upande kwa ngazi. Hata hiyo jana hiyo msichana vile ameanguka, wamesema ameambiwa ati asugue vioo, ati amepanda na ngazi, but which was a lie. Information yenye ilikuwa clear ni ile amekataa kulipa pesa yake for 2 years. Na huyo mtu atanyamaza na atapewa msichana. Mtu kama huyo ndiye atanunua msichana kutoka kwa hao mabroka wenye wanapeleka watu Lebanon. Sasa ameua ule mwingine, atachukua sasa hata watano wenye ataenda wenye watamfanyia kazi for free. Watu wamezoea vitu za bure. So ataleta huyo mtu ako na pesa mingi na hakuna kitu atafanyiwa. Atanunua wasichana wengine waende, hiyo the story iendelee ikukue same. Lazima tuelimishane, tuokoe maisha hata kama ni ya mtu mmoja. Jose anasema if you show your boss how weak you are, he or she will use you that weakness to humiliate you. Kabisa. Wacha kuhumiliate kwa sides zote, lakini ikifika kwa malipo na mtu asisema ati oh, ufanyi kazi hapa kwangu unalala na kukula na unataka pesa. Kwa nini unakubali mtu mwenye analala tu kwa nyumba yako? Nani atakubali mtu analala kwa nyumba yake na afanyi kazi na amlipa at the end of the month? Si kama mtu afanyi kazi unamrudisha kwa ofisi, unachukua ile mashini unataka. Kama hiyo mashini sio yenye ulikuwa una expect, urudishe upewe mashini mzuri. Because watu wanatumia watu vibaya. Na lazima tusimame na ukweli, lazima tutafunzana kwa sababu huyo msichana amekufa kifo ingine hapo yenye hata ieleweki. Ni vibaya sana. Na lazima tuwe tunaongea haya maneno watu wajue kuna vitu zingine yani mtu anapitia mpaka unashangaa, unasikia tu mtu wenu alienda Lebanon lakini hajawahi tuma hata one bob. Ujue anapitia nini. Watu wa Lebanon hata simu ni usiku wanapewa, saa zingine 2 hours, wengine 1 hour, ni mmoja mmoja unapata kuna simu. So saa zingine unashangaa huyu alienda Lebanon na hapa Lebanon unasikia wanalipwa in dollars. Lakini mtu anapitia shida yenye hata anashindwa kukuelezea because hata kupata simu akuelezea inakuwa shida. Maybe unapata mtu wa nyumbani ana hizi smartphone. Maybe saa akipewa anaongea tu na mtu mmoja mmoja. Mimi naonanga watu wako Lebanon wengine wanaongea na mimi WhatsApp, wanasema like, "Mom, maybe uongee na mama yangu mwambie hivi na hivi," kwa sababu hana smartphone na sitaweza kumfikia, mwambie this is what I'm going through. Inaumiza. We Mili, kama unapeleka 6 months, hiyo ni wewe na huyo ni bosi wako. Wewe kama umewaonyesha uko comfortable unaweza fanya kazi for 6 months na ulipwe, is okay. That is you. But I'm telling people hiyo usinunue hiyo point ya huyo msichana na hiyo miezi yake 6. Usikubali boss akae na pesa yako more than 2 months. Wewe ni binadamu, uko na mahitaji. Hujaenda kufurahisha binadamu. So usisikie ati yo ni uongo. Watu wanapitia shida. Hujaona watu hawajalipwa? Ni watu wangapi tumefanya kesi zao mtu hajalipwa 10 years? Unaanza kusema ati yo bosi wako yeye anakulipa after 6 months. Huyo ni wewe na bosi wako na uko na bahati. So usijaribu kuambia watu ati hizi mambo ni uongo. Concepta Mora anasema aki huku nayo ni stress tupu. Kukula ni once, no water, end month unasugua walls kaa fala, alafu kupewa mshahara ni shida. Very painful. Huyo ni mtu ako Lebanon. Lebanon is a no-go zone to our sisters. Let me tell you, lazima mi nitawaambia tu, mwenye anasikia asikie. Usikubali kuenda Lebanon kufanya kazi kama housemaid.
Saizi wamerudisha mshahara yao chini ni 150 US dollars. Kitambo walikuwa wanalipa 200. Saizi wanasema dola imeenda juu, watu wamekatwa mishahara. Ulikuwa unalipwa 200, all of a sudden inaenda 150. Ukijaribu kuulizia unaambiwa dola imepanda. Dola imepanda lakini kazi haijapungua. Kazi ni ile ile yenye unafanya. Selin anasema mimi niko huku Lebanon but sijaona shida. I thank God. Pole kwa wenye wanapitia mabaya. Thank you for being at least wewe umeongea, umejiongelelea kivyako. Na Mungu akulinde tu mama mpaka umalize. Kuna watu wanapitia shida Lebanon. Yaani mtu analia mpaka unashangaa kwani hii Lebanon inakaa aje? Lakini hiyo kesi ya ule msichana kama nyinyi mmemuona, I think you have seen it. Ni pesa imemfanya. So kama serikali yao haina pesa, wajifanyie kazi. They should not use African girls kuwafanyia kazi kama slaves, alafu hawawalipi pesa na kuwatesa tu. So sisi ndio tutafunzana, tuambiane watu you should not go to Lebanon. These are the reasons why you should not go to Lebanon. I even shared yesterday and I've shared the link. Kama wewe huku watch jana hiyo live ya jana, I have shared the link again. Unaweza ona uone kwa nini watu wasiende Lebanon. Lazima tuambiane ukweli. Usikubali kwenda kuteseka. Hiyo $150 unaweza itengeneza hata hapa nyumbani kwa mwezi. Unaweza kutengeneza. Ita depend na attitude yako na vile wewe unataka kupanga maisha yako. Lakini saa zingine we need to speak the truth isaidie watu wengine. Bridget anasema mimi niko Lebanon but siwezi ambia mtu akamu huku. Unaona? Alphonse anasema anaangalia akiwa Saudi Arabia. Yaani kuna watu wako Lebanon. Kuna mwingine alikuwa anataka nifanye na issue yako Lebanon lakini akaniambia Facebook yake imekataa kufungua, lakini anasema like mom, ambia watu wasikuje Lebanon tafadhali. So lazima nitazidi kuwakumbusha, maybe wenye waliangalia jana si wenye wana watch leo, so that watu wajue Lebanon should be a no go zone to our ladies. Ukiona broker anakupeleka Lebanon, achana na yeye. Watakuomba pesa ya ticket, watakuomba kila kitu, lakini ukifika pale ule bosi atasema alikushughulikia kila kitu na wewe ndio utakuwa unahangaika. Salim anasema, Mwarama Salim anasema mimi niko huku Lebanon, kula ni mara moja na mshahara kulipwa ni shida, mpaka najuta kuja huku. Pole sana mama, pole. Kila kitu itakuwa sawa siku moja. No situation is permanent by the way. Hakuna situation yenye iko permanent. Ni wewe mwenyewe uombe Mungu akusaidie. Njeri anasema just landed. Karibu sana Njeri. We mama, hi, I miss you, well done. Thank you. When miss you, nimekuwa church leo. Saturdays I don't work on Saturdays. Nimekuwa tu church. Na kama uko na kesi unataka kunipatia, nipatie kesi yako maybe kuanzia Sunday up to Thursday. Hiyo itakuwa sawa. Friday saa zingine inakuanga shida kwa sababu Gulf countries most of the time zingine Friday ni weekend yao. So ikifika Saturday pia mi ni weekend yangu naenda church. So naanza Sunday up to Thursday. So ukinipatia kesi yako maybe unataka nikufanyie follow up Thursday jioni, you have to wait until Sunday. Usinipatie pressure hapa katikati because unaweza fikiria nimekulenga, lakini kila mtu anakuanga na siku yake ya kupumzika. So tuanze tushirikiane. Mimi nitaweza, nitafanya ile kidogo yenye nitaweza between Sunday to Thursday. So ukinipea kesi Thursday usiku, usinipee pressure juu hata mimi ni binadamu and I also need to rest. So lazima pia tuelewane kimawazo na ujue tu hii program inaenda hivi na hivi, ndio tunaweza kusaidiana. Tabitha anasema huku ni kubaya sana. Heri Saudi mara 10. Huyo Tabitha ni mwenye ameenda Lebanon na alikuwa Saudi. Napendanga the way wana compare Lebanon na Saudi. Lebanon wanasema kazi ni mingi tu kama Saudi, lakini hakuna chakula. Mshahara pia ni shida. Hakuna maji, unapimiwa stima ni ya kupimwa. Saa zingine simu yako inakaa bila moto for some time. Lexus anasema it's so bad, sina data. Alikufa ama vipi wadau?
Alijirusha kutoka juu ya ghorofa because she had worked for 2 years without pay. Bosi wake alikuwa amempromise akimaliza hiyo 2 years atamtumia hiyo pesa mara moja. But hakumtumia. Ilifika sasa wakaanza kuvurutana, hata kumlipia tiketi ikakuwa shida. Sasa ule msichana akaona yenyewe nimefika mwisho, ndiye akajirusha kutoka kwa ghorofa, akaanguka chini, akapasuka kichwa, akakufa hapo hapo. So we need to stand with our ladies. Na hiyo sasa hiyo ndio naambianga watu that is human trafficking. Mtu asikwambie ati juu unalipwa, that is not human trafficking. That is human trafficking and we need to say and we have to stop this modern slavery thing and human trafficking. Lazima tuiongelee kila wakati so that we can save that one person mwenye maybe ako innocent. Leader anasema God, good work ma'am. Mom Lucky, God bless you. Thank you guys. I just wanted to update this thing because niliona watu wanasema aliambiwa apande, alafu pia hii mambo ya kupanda ngazi, hiyo ni kazi ya wanaume. Mi naambia watu kuna wacha tuanze kuelimishana pia, kwa sababu nilikuwa nasikia anasema oh, aliambiwa apande ngazi aende kuosha vioo huko juu akateleza, of which is a lie. Hawatakangi kusema the exact thing, lakini kama wewe ni ule mmoja wa wale wenye wanapanda ngazi unaenda kuweka stima huko juu, hizo nyumba zao ni refu, mwambie hiyo ni kazi ya wanaume. Wacheni kupanda ngazi ufurahishe binadamu. Wewe atakureplace. Wewe atakureplace apate mfanyikazi mwingine, but watoto wako hawatapata replacement ya mama mwingine. Familia yako haitapata replacement ya mtu wao. Usikubali kupanda ngazi. Usikubali kupanda ngazi ufurahishe mtu. Mwambie uwezi. Mimi vitu zenye sikuwa nafanya ni mbili zenye nilikuwa naona zitaniletea shida. Kupanda ngazi nayo nilikuwa nimekataa. Nilikataa kupanda ngazi na nilikataa kufunga kamba kwa hizi za kuanika nguo. Hizo nazo nilikuwa nakataa kabisa, na wanajua huyu hawezi fanya. Mwambia ngazi, wanawake wenye wameolewa hawapandi. Kila mtu anaheshimu culture yake. Jaribu kutafuta hata kama ni kauongo kenye katakufanya upenye. Yeye huwezi mwambia afanye against their culture. Mwambie hata sisi tuko na culture yetu wanawake, kama umeolewa hufai kupanda huko juu. Yaani jaribu kuongea ile kitu yenye unakataa chini ya maji, lakini unajua kitu unafanya. Usianze kusema oh, mimi nitavunjika, niliona mtu mwingine alipanda akavunjika. Hapana, mwambie according to your culture, wanawake kama umeolewa hufai kupanda ngazi. Hufai kufunga kamba kwa hang line. Mimi nilikuwa naambia so long as my husband is alive, I'm not supposed kupanda ngazi na sifai kufunga kamba. Nikifanya hizo vitu mbili bwana yangu anakufa. So walikuwa wanajua Kenya wako na culture ngumu. So wanajua tu ikifika kamba ikikatika mimi sifungi. Na siwezi ambiwa nipande ngazi. Kwa sababu walikuwa wananiambia nipande ngazi niweke bulb huko juu. Na mimi nikamwambia hiyo haiwezekani. So kuna kitu unaweza sema unakataa chini ya maji lakini unajua itakuokolea. So vitu zingine ni wewe ujisimamie. Lydia anasema kweli mama, vile nilikaa Msaudi nilikataa kupanda hiyo ngazi na hawakuniteteza. Ni wewe ile vile unawaonyesha ndio hivyo. Usiwaonyeshe unapanda leo kesho useme ah, niliona mtu alianguka. Stima yangu imeenda. Stima imeenda lakini niko na option B. So nimeweka ring light yangu on. So Esther anasema, Esther Wangari, hey bamu, unaongea ukweli mtupu, asante. Unajua sometimes ni sisi ndio tunawaonyesha ile kitu inafaa kukua, lakini kwa ukitaka kukataa unakataa kimpango. Si ati unakataa sasa unataka kuwafilisha. Unakataa tu kimpango, unakataa kiheshima kwa umbali, lakini mtu anajua hiyo kitu maybe iko hivyo.
Masi anasema vile nidanganya Waiguru wanawake kupika ni haramu. Wewe unakula aje kama huwezi pika? So lakini tusimame na ukweli. Kama unataka kukataa, kataa kitu na mpango, yani unatumia wisdom ukikataa. Usikatae kitu kwa sababu unatumia kifua. Unaona? Usikatae kitu kwa sababu unatumia kifua. Juu stima yangu imeenda na najaribu kutafuta light. Sijui kama hii ring light inaonyesha vizuri. Okay. Wilhelmina Boka anasema like mama, usichoke kusaidia kupasa sauti ya wanyonge. Sisi kama ni sisi ndio tuungane pamoja, hakuna kutegemea agent ama serikali. Pia tunawahitaji. Pia tunawahitaji. Guy, kwani watu hawana huruma na maisha yao aje mami, hata nimeogopa. Yaani huyo amechoka. Huyo alipitishwa maisha magumu. Wewe ukifanyishwa hiyo kazi yote ukose kulipwa miaka 2. Guy, miaka 2 alafu tena una nini? Alafu anakataa kukulipia tena ndege. Yaani ni vile tu wanakuzoea. Na kuna mwingine pia niko na kesi yake ya Saudi Arabia. I think I'll start her case tomorrow. Amekaa 8 years Saudi Arabia, hana simu. Hana simu. Yeye tunaongeanga na yeye tu hapa Facebook. So kitu itakuja kusaidia kumpata ni vile ako na namba ya boss. Hiyo ndio itatusaidia peke yake. Hana simu, hawezi communicate nyumbani. Anatumia mimi niongee na familia yake on her behalf. Wacha kuonyesha watu uko comfortable na hiyo life. Gladys anasema nilienda Lebanon akanishow nianike nguo, ngakumbuka wanasukumanga watu, nikamwambia niko na phobia. Huyo ako na simu lakini anaongea na Facebook. Ana sim card. Sim card yake ya Kenya ilifungwangwa kitambo. So yeye communication anaongeanga tu na Facebook. Na Facebook mama yake hana simu ya mtandao. Alafu hajawahi pia kutuma pesa. Hajawahi tuma pesa nyumbani. So ananiambia like mom, hii ndio namba ya mama yangu, mwambie mi nataka mnisaidie nirudi nyumbani. Lakini sasa nikijaribu vile tunamlocate inakuwa ngumu, lakini I'm going to try. I'm going to try nikileta information yake hapa kwa mtandao, kama utaona kesho nikifanya story ya huyo msichana, na kama uko Saudi Arabia, nitapeana namba ya bosi wake. Yeye ndio yeye akipigiwa maybe na watu wa embassy ama serikali, anaweza kuleta huyo msichana kwa sababu hana means of communication. So wanajua yeye haongei na mtu yeyote na wamlipi pesa, wako tu comfortable. So mpaka ninashindwa sasa, hii nayo ni ngumu, lakini nina imani atasaidika. Yaani niko na hiyo imani tu. So nikikuja kumtafutia kesi yake nitaanza kuifanya kesho, tujaribu tuone vile tunaweza kumsaidia ule boss akimpeleka mahali popote, juu hata akumbuki agent wake ni amekaa Saudi Arabia 8 years. Tujaribu tuone kama tutaweza, kama anaweza kutoka kwa ile nyumba vile yako mzima, kwa sababu hata hawajajua kama ana communicate na mtu. Kama tunaweza kumsaidia itakuwa pia rahisi. So yani watu wanapitianga mateso zingine chini ya maji mpaka unashangaa. Mi nikiona watu wakisema wacheni kuposti vitu mbaya mbaya, huwa nawahurumia kwa sababu they don't know what people are going through. Margaret Chega anasema mimi ngazi nilikataa kabisa. Then juzi madamu wangu alikuja kuniambia ati vile Muindonesia anapiga pasi na Tunisia yuko juu, kijana wake alienda huko kumtembelea beshte yake, so nilimshow huyo ni pesa inaongeza, akanyamaza. Usiwahi kubali boss anakulinganisha mtu mwingine. Kama alikuwa na Muindonesia alikuwa anafanya kazi mzuri, angechukua huyo Indonesia. Kama ni Filipina anamfanyia kazi vizuri, anamchukua, anawachana na wewe. Unajua wanashindanga wakikukombea na mtu mwingine, wanakukombea, wanakukombea mpaka unashangaa huyu mwenye unanikombea na yeye mbona yuko hapa na ni mimi niko hapa leo. Ukikataa kitu, kataa kitu na wisdom. Usikatae kitu na kiburi.
Omba Mungu akupatie wisdom. Ukikataa kitu unakataa na ujeuri wa umbali. Usikatae kitu na kifua. Juu nimeona mtu mwingine pale TikTok anajibizana na mtoto wa bosi wake, anamtusi vile anataka. Ile siku kitakuramba ni siku moja. Wewe weka maneno yako, mauchungu zako jiwekee ndani. Uje nyumbani tapika hizo mauchungu. Hapo ni you are in a foreign land, ujue right yako, wewe unafaa kulipwa hivyo, unafaa kukula upate nguvu ya kufanya kazi. Wacha kufanya kazi kama we ni mnyonge, unamwonyesha tu wewe you can survive without food and still you work. Wewe kama hakuna kukula, hakuna kazi. Helen anasema yule mpole hata kama ni yeye akae. Kama we ni mpole, ukae tu ubaki nyumbani. Upole wako haiendi kufanya kazi hapa. Wewe utaumizwa bure. Lakini kama unaweza jiongelelea, ongea na ujasiri lakini kiheshima. Kwa sababu huyu ni mtu amekuweka kwake, you are not related. So anaweza kufanyia lolote. But kama wewe ni mjasiri lakini pia unafanya kazi yako vizuri, kazi yako inajiongea, hakuna mtu atakuwa na shida na wewe. Kazi yako iwe inajiongea, hakuna mtu atakuwa na shida na wewe. Lakini ikifika time yako ya mshahara, jaribu kuongea. You remind the boss like every day. So long as the date yako imepita ya kulipwa, mukumbushe kila siku without getting tired. So ukiona anakuassume mara mingi, jaribu kutafuta lucky mom. I can also, mimi sitamuogopa, pia nitamwambia kulipe. Hata kama hata kulipa saa hiyo, lakini pia mimi nitatumia voice yangu ni kuombea mshahara yako. But after umemkumbusha. Let's say no to premature death. Hiyo kifo ni mbaya. Hiyo kifo ni mbaya, mtu anangojelewa nyumbani, then unashtukia tu ni mwili. Hata mwili sasa kufika nyumbani itakuwa shida. Juju unaanzia wapi? Tujaribu kufunzana na kila mtu. Kama penye unafanya kazi, jaribu kuomba. Rebecca, hello. Jaribu kuomba, maombi ndio ngao. Maombi ndio ngao ya kila kitu, na watu waache kuenda Lebanon. Lebanon should be a no-go zone to our Kenyan ladies. Mimi nilikataa kupanda ngazi kabisa, Margaret anasema hivyo. Kwa hivyo kumaanisha watu ni wengi wanaambiwa wapande ngazi. Usijaribu kupanda ngazi. Usipande ngazi, ukiumia ni wewe, hata uvunjike mkono. Kwanza ukianguka chini uvunjike mkono, utatumia mkono ingine yenye haijavunjika. Lazima utafanya kazi. Hakuna mtu atakuhurumia na hakuna mtu atakuuliza kama umepona. So ni wewe mwenyewe utatumia akili yako, ujue tu ni kitu gani naweza fanya inani protect maisha yangu ndio nisiumie. Unawakataza kwa umbali. Usikubali alafu ufike katikati tena ukatae. Hapo mtakosana na wao kabisa. So vile utamwonyesha ndio atakupeleka. Thank you so much for watching this show. Let's continue creating awareness. Tujaribu kucreate awareness kabisa. Kama ulikuwa na mtu wako anaenda Lebanon, mwambie asijaribu. Kama anataka kuenda kuja watch his videos zenye tunafanya kuhusu Lebanon, ajiamulie. So going there is just your personal choice kama kawaida vile naambia watu, lakini mi naambia tu wewe mwenyewe ufanye uamuzi wako vizuri, uone what is good for you. So if you have a problem, you can reach me in my inbox. This is Messenger, hii Facebook page yangu. Ama you can go to my YouTube channel and watch any video and leave a comment useme like, "Mom, I need your help." I'll just contact you immediately uweze kusaidika. Na ukiwa uko na shida, usinitumie audio more than 2 minutes. Go straight to the point and then tuone vile tunaweza kusaidiana kwa pamoja. So thank you so much. If you want to support the Lucky Mom, you can go to my YouTube channel, subscribe, share my videos, watch my videos and let's create awareness together. Amanda anasema nini inaendelea ndio kuingia. Kiro anasema Mungu akubariki, napenda huo moyo wa kusaidia. May God bless you. Thank you. I'm humbled. Amanda, tunaongea msichana mwenye alijirusha jana Lebanon, alikuwa amefanya kazi for 2 years. Bosi wake alikuwa amesema anamwekea pesa mpaka amtumie akienda nyumbani. Unfortunately, alikataa hata kumkatia mpaka ticket. Msichana akapanda juu ya ghorofa Akajirusha from third floor, akaanguka chini, akapasuka kichwa na story yake ikaishia hapo and she died on the spot. So that is why nimeingia hapa hivi to give updates and create a more awareness on going to Lebanon. Yeah, at least kama umeingia sahi, at least umepata information ya kile ambayo tulikuwa tunafanya. May her soul rest in peace.